My friend Isaac,
Rafiki yangu Isaka
that I met a few days ago, but someone we've known one another over the years.
ambaye tumekutana naye hivi karibuni, lakini muda mrefu tumejuana.
And last Sunday we were at Pastor Wakungela's church.
Jumapili iliyopita tulikuwa kwa Pastor Wakungila.
And he told me something. He told me, Apostle, something good is coming to our constituency.
Akaniambia, askofu, kuna kitu maalum kinatendeka katika mji huu, katika kaunti yetu.
And I want you to meet this man.
Na nataka mkutane na mtu huyu.
Na kila siku mimi nakuaga behind the news. Nyinyi mnajua kuliko mimi.
Nyinyi mnaufahamu kuniliko mimi.
So he said there's a friend, a son of the soil.
Akasema kuna kijana wa nchi ama wa mji.
Sijua mchanga ama wa nini. Mwana ulilowa.
Mwana wa nchi.
Mwana wa nchi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This man, God has blessed him to be outside our nation.
Mtu huyu Mungu amemjalia kwa nje ya taifa letu.
Na akapata elimu kidogo
Naam.
kutoka Sitiro Ward. And this man is the founder of Inua AI.
Na mtu huyu
Nani anajua AI?
wangapi wanaofahamu wa AI?
When I was going to South Africa,
Na alipokuwa anaenda South Africa
tulipiga picha na my wife here. Tulipiga picha na my wife.
na mlipiga picha na
Then my son akatumia kitu inaitwa AI. Akatutoa hapo tuna dance, hata mama vijana dance ile. Ati we are going to South Africa dance. Tukasema na hivi dance saa ngapi? Everybody was dancing, dancing.
kila mtu alikuwa anacheza, tukashangaa.
They can do anything.
Wanaweza fanya chochote.
Sasa huyu ni founder wa Inua AI.
Huyu ni mwanzilishi wa Inua AI.
Sasa hivi umekaa na mnaweza pigwa picha muonekane kama mna dance. The world is going that way. Sasa wewe upende, hiyo ndio inaenda kutulisha.
Ulimwengu unaenda aina.
Na kuna watu ambao wanaenda kufundishwa, wanaenda kusoma.
Naam.
Of all the places hivi, nilisoma Chebuyusi na kwa hiyo njia ndio inaenda hiyo pia.
Yeah.
Sasa yeye ndio fundi wa hiyo kitu.
Ndio mwanzilishi wa jambo lile.
Ametoka Amerika, amerudi Kenya na anafanya na serikali pia in a way or another.
Anafanya na serikali yetu katika njia moja ama nyingine.
Na watu walisikia nikihubiri wakiwa wadogo. Recently I met a doctor hapa district.
Juzi nilikutana na daktari hapa District.
Akaniambia unanikumbuka?
Akaniuliza unanikumbuka?
Nikamwambia not very well.
Sio kamili.
Akaniambia ulikuwa unanifukuza tukija kanisani kuotea mchele. Watoto tokeni hapa, tokeni hapa.
Mwambie nendeni mcheze bali.
Sasa amekuwa mtu mkubwa, he's a doctor.
Yeye ni daktari sasa.
Bwana asifiwe sana. So when you see our young men coming up
Ukiona vijana wetu wanachipuka
and God blessing them,
na Mungu na
Isaac akaniuliza, ungependa tukufanyie nini tukija kanisa yako? Nikasema huyu ni Mungu anauliza Solomon. Kama Solomon aliulizwa, what would you like me to do? Nikamwambia, I've never been asked such a question.
nikufanyie sijapewa blank check na sijui.
And I don't know. And this morning he brought him himself hapa.
Na leo hii tulimleta hapa mwenyewe.
Mimi nakwambia hii ni mwaka ya baraka.
Huu ni mwaka wa baraka.
Akatuambia tuonyeshe project ambayo iko hapa. Na nikasema watoto wakikua, he's a young man. Watoto wakikua, sisi hatutafanya kazi.
Vijana mdogo.
Mimi siniambie nifanye kazi.
Hallelujah.
Kazi ya nini? Nguvu yetu tuishi kwa watoto.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Nikampeleka hapa nyumba hii itakuwa front office yetu. Katikati ya wiki watu watakuwa wanaingia kwa wanapitia huko. Akaangalia nikamwambia ofisi, nikamwambia kitchen iko hapo, store ya special sound iko huko nyuma, gate itakuwa huko nje. Nikasema Mungu ni mwema.
Amen.
Mimi sijui kusema shida yangu, lakini aliuliza what do you want? Nikasema God. Nikampeleka, nikamwambia tulikuwa tukijenga but tumestall for some time. Tukasema Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ndiye amejua vile atatusaidia. Kama ataleta engineer amwambie piga quotation hii kitu tumalize. Kama atasema chukue part of it.
Lakini nataka aje msikie sauti yake.
Amen.
Hakuna haja kuandika na mate wakati wino uko hapa. Let's give the Lord a
Wacha tumpe Bwana sadaka makofi.
As we bring our son
Tunapomleta mwanetu
to come and greet us.
aje atusalimie.
Humphrey Kasembeli Muchuma ambaye anataka kusimama constituency yetu ya West Webuye West Parliamentary Seat.
Nataka kuwa mbunge wetu.
Uwanja ni wako.
Praise God. Praise God again. How good it is to dwell in the house of the Lord. It's really good when we come together as a blessed people, sit and be blessed. Ndio? In the house of the Lord.
Amen.
Vile amesema, majina zangu ni Humphrey Kasembeli Muchuma. Ni mzaliwa wa hapa Webuye West. Na nampenda Mungu. Wakati tuliweka ule wimbo Yesu Yesu, I remember my mom. My mom passed on 2.5 years ago because of cancer. Our dad alituacha in 1995. Tukiwa wadogo. My mom was a senior policeman, policewoman. We had nothing. Pesa kidogo. My brother is here, Paul. Nimetembea naye leo, Paul Muchuma. Is my follower. Now, my mom, we used to pray. Tunapiga magoti tunaomba. Kwa siku moja tu tutaonekaniwa. Na Mungu ni nani?
Amen.
Eh? So kitu naweza waambia, kuja hapa. Tulikuwa tunaongea na Apostle leo asubuhi. Wakati wahubiri wanatuombea, kuna viongozi hapa kanisani, si ndio? Vijana sio rahisi kupata pesa. Na usiangalie hao celebrities today anakwambia utakuwa millionaire. Sio kitu rahisi. Wameenda wamekodisha gari, wameweka hapo, wanakupigia picha. Hizo likes zako za Facebook, Twitter ndio zinafanya unakuwa matajiri. Wanataka kuonyesha. But if you trust in God, and that's why I like being in church. And we've done a lot. Hata ukienda kuleta hapa, we've done a lot of promotion.
Tumefanya mengi.
Tumenunua full set of instruments at itabidi ni specific. Tumenunua full sets of instruments hapa Salvation Army.
Tumenunua vyombo full set
Right here. And we love God.
hapa hivi.
The reason why we do that is because we love God.
Kwa nini tunafanya hivyo? Maana tunampenda Mungu.
And we want the word of God to spread.
Tunataka neno la Mungu linawiri
To spread the whole world.
fikia ulimwengu mzima.
And we want people to know
Na tunataka watu wajue
in God there are blessings.
katika Mungu kunazo baraka.
And we have people of God that are blessed.
Na kunao watu wa Mungu ambao wamebarikiwa,
And that can actually show the world that in God
ambao wanaweza onyesha ulimwengu ya kwamba katika Mungu,
there is fullness of joy.
ya kwamba katika Mungu kuna furaha kamilifu
And we have a lot of good things in the Lord.
na katika mambo mazuri katika Mungu.
So, me being here today,
Mimi hapa leo
I feel really blessed
nahisi kubarikiwa kwa katika nyumba ya Mungu.
to be in the house of the Lord. I have a family that sent me their greetings to you.
Ninayo jamii ambayo imenituma na salamu zao kwa kwetu.
And I fellowship at CITAM Karen
Nashiriki na CITAM Karen kule Nairobi, na
in Nairobi. Vile Apostle amesema, nikiwa hapa nyumbani, sio mimi niko hapa kanisani, thanks.
nikiwa hapa nyumbani hapo Fence.
Halala. So that's where I fellowship as well.
Hapo ndipo mimi hushiriki.
I am the founder and Group CEO of Inua AI.
Mimi ndio mwanzilishi na CEO wa Inua Jamii.
When we started this business,
Nilipoanza biashara hii
I traveled to the US.
na niende US,
Now, I didn't understand why God sent two people
nikakosa kujua ni kwa nini Mungu alituma watu wawili
to come to Kenya just to come and see me, Humphrey,
kuja hapa Kenya, kuja kuniona mimi,
to Go to the US
Kwenda kule Marekani
and get opportunities for our young people back here in the country
kupata fursa kwa ajili ya vijana wetu hapa nchini katika teknolojia.
in technology. So when I was there, I attended a business admission conference,
Nilipokuwa huko nikahudhuria mkutano wa biashara
and I was so blessed.
na nikabarikiwa mno.
Everyone in that room was either multi-billionaire in dollars
Katika hiko kikundi kila mmoja alikuwa multimillionaire
or a multi-billionaire.
au multimillionaire.
That's when I realized there is a lot of goodness,
Ndio nikatambua ya kwamba kuna mambo mengi mazuri
like being in God.
ya kwamba kuwa katika Mungu.
So when I set up this business, we've actually employed, because of time, we've employed over 400 young people
Ninaposema hivi tumeajiri zaidi ya watu vijana 400
working in the area of artificial intelligence.
ambao wanafanya kazi katika idara.
Sasa nakuomba kwa sababu ya time yetu ya Kiswahili, si ndio?
Amen.
Tuende haraka. Tumeajiri vijana 400 zaidi. Na kwa hii kampuni ya teknolojia kuna wale ambao tunafanyia huyu bilionea Elon Musk, kampuni yake ya Tesla na SpaceX tunashughulika upande wa cyber security na kampuni zingine kubwa zaidi kule ng'ambo. Na mimi ningependa kuambia vijana hivi, kija kuwa shuleni, in the next 2 years it can define the future, whether you're a doctor, whether you're a lawyer, whether you're a teacher. Hata upande wa walimu tumetengeneza kompyuta. Unaona hiyo screen pale iko na picha ya mwalimu. Mwalimu anaongea sentensi kama tano tu, tunaweka picha yake pale. Kwa system tunaifeed information about the students, unajua student anakaa hapa hivi, picha zake zote zinawekwa kwa hii system. Akiingia ndani ya darasa, yule mwalimu pale ambaye amechukua sura yake kwa mfano, anajua yule ni mwalimu, yule ni mwanafunzi fulani, mwanafunzi fulani. Hata akikaa hapa na anafaa kukaa hapa, inamwambia kwa nini unakaa hapa na unafaa kuwa hapa. Na inawafunza wanafunzi na ikiandika kwa ubao. Yenyewe tu inaandika. Mwanafunzi akimaliza anapitiwa documents ama anapitiwa ile tablet, anaangalia notes zake iko saved, anaenda nyumbani. Huko ndio tunaelekea. Tumetengeneza hivi. Upande wa wakili tuliemploy vijana karibu 400 kutengeneza wakili wa kitaalamu. Hiyo kazi inafanyika sasa huko Amerika. Jambo ni hili kwa vijana walio hapa. Wakati internet ilikuja, ilitengeneza matajiri wengi sana katika ulimwengu, lakini now the artificial intelligence inatengeneza matajiri wengi zaidi, zaidi ya 20, mara 20, hata mara 100. Na wao tunataka watoke hapa, si ndio? Kwa nini nasema hivyo? Kwani kwa Mungu, kwa ufalme wa Mungu hakuna pesa, kunayo?
Tunayo.
Na tunataka tubarikiwe, si ndio? Sasa Apostle pia hapa akisema kwa urahisi, like mimi nachangisha 1,000, hata kabla amalize wewe ushasimama umepeana 1,000 imeisha. Hata akimaliza, hata akisema kesho hii project iko hapa nyuma, mwingine kijana tu mmoja hapa ashachukua hiyo project anamaliza. Si inawezekana? Mimi naamini sana inawezekana. Hata tukimtumikia Mungu tuna pia fanya kazi kwa bidii, si ndio? Na watoto wetu ambao wako hapa, soma kwa bidii. Kama mimi mwenyewe, mimi tajiri pia mkubwa sana. Mimi nakwambia watu, kwa nini siringi? Nyumba siringi, si ati tunaonyesha nini ama nini, lakini mimi nasema hivyo ndio watu wajue. Wakati nilikuwa high school na wakati nilikuwa campus, wakati nilikuwa high school pia na campus, wakati mdogo, mimi ndio nilikuwa keyboardist.
Amen.
Amen. I was the keyboardist.
Okay. Mimi ndo nilikuwa keyboardist.
Nacheza kanisani, ananichekelea, wewe anataka kufanya kazi, anapenda kusoma kila saa. Mimi anaishi balance. Na kweli ukipeana hiyo 10% it's very important. You see the people that you see here, if you're faithful na unafanya ile unafanya, Mungu atakubariki. Mimi nakwambia hata baraka zinaweza kuja nikashangaa, hata kitu kinafanyika hivi na kuendelea kumshikilia Mwenyezi Mungu na zinatembea kuja. Kwa hivyo vijana walio hapa, tunachokiomba, jaribu. Wakati our bishop was here, alikuwa na make some proclamation, mimi nilikuwa nasema amen kwa moyo. Kama wewe uko unasema unapita. Unazichukua tu, unazichukua, take them.
When they say like, hey, come, just serve, let's serve. Huh? Tunataka tulete godliness in people. Now we want it to start with our leaders. Sindio? It has to start with our leaders. We want godliness. We want godliness. There is a lot of money that is getting lost. Our own money. Na unajua tu jambo fulani ni mbaya. Na wewe unawacha tu inafanyika. God shows you. You go to God, God, I'm praying that make me successful. Help my children to grow up to be successful.
Yes.
Lakini wewe, the first, the simplest thing, and this is what made me come. Yeah. The simplest thing, you're praying God to bless you. But the very simple assignment of choosing the right leader, don't do it. So that opportunity passes you. See ndio?
Amen.
You find like, okay, in this constituency, there's a people that nasema, there's a reason why we have that airport. Because my vision was to bring, is actually to bring make Webuye West or Webuye as a whole as a digital city. So those, my friends from the US or from Nairobi, wherever, we come here, we set our young people wapate hii ujuzi pia. Waweze kuwa mimi kama mimi ama wakuwe zaidi, si ndio? And we want that to happen. And it can happen. Now, let's take those opportunities na chances, si ndio? So that one day we can see a revolution where we have our own young people are blessed, si ndio? And they are blessed because they're in the right place. And this is the best place to be, si ndio? Na mimi kushukuru Mwenyezi Mungu vile Apostle kama sisi mwaka 2027 will come, I'll be there. We keep talking. We'll be blessed. I won't go much into that because we expect the pulpit. Na maybe what I just want to tell the church, keep praying, but also as we keep praying, let's make the right decisions when we are choosing our leaders. It starts here, choosing our leaders and educating our children, helping our children to understand, like in life, it's important for you to be a good child, God knowing, God fearing, sindio? Na hata kusoma kwa bidii. In future, by the way, we want to go to universities. Universities will be a luxury. Everything will be online. We'll do everything online. And this is coming as soon as 2027, 2028, and we'll see it. We used to talk about it. Like, maybe I like taking pride because can you imagine somebody like me from City Hall, I've built a software which is it's one of its kind in the world. We've been able to automate cybersecurity completely. You don't need human to be there. Na tumetengeneza pamoja na wenzangu. I have a team of people that you're seeing here. I work with them. I want to introduce them, but we have like, they've started, they came in, some of them I got them from slum areas. They've grown to head of marketing, head of ICT in my company, done making really good money. We want to bring that kind of change right here in development to our people, so that they can actually also feel like, like we can actually be people. And people will be working with them. We'll set up ICT centers. Please just think in, like this here. Do you understand why the president has spent time setting up Jitume centers? He knows. The president does that. I'm his digital champion. He sets up Jitume centers. And those Jitume centers have the definition behind it is wewe mwenyewe ni kujituma na kwenda kufanya kusoma na baadaye mtapata kazi, ndio? Lakini hizo kazi zitakuwa za mtandaoni. So ukipata nafasi hata kwa mashule, kama wewe ni mzazi, sisitiza mtoto wako aende ajifunze mambo ya kompyuta, na ajifunze mambo ya kompyuta ambayo itamsaidia mbeleni. Na asisahau kujifunza artificial intelligence katika masomo yake. Hizi ni courses zingine zinatolewa hapa hapa. Ndio. I think maybe my request will be, I'll be home after this. I'll be around 2 days because I'm launching my tournament. I like sponsoring football, young people, and they make very good money out of it. I can spend some time with the young people. Unasikia, below 40. Here, whether TV, the meeting, whatever that yeah.
40 and below.
So I can come, meet with them, talk to them.
Tell them about what the future is holding on for us, what we can do, how we can grow it. And we can actually change this place. And if you give us like 2 years, you'll see what I'm doing. I can imagine if you are much all of us, tukiwa wengi kama sisi, tunaweza fanya kazi gani, si ndio? Na mimi nitakipata nafasi nikuje niweze kuongelesha kitu kama hicho.
Amen.
Na nitaenda kuwasaidia.
Asante.
Yesu atakuwa. Ukisema mambo ya conference, nikasema mimi sikupledge, sikuwa nitatoa 20,000 support.
Lakini afadhali kuona kukuleta.
Nitatoa 20,000 kusupport hiyo.
Asante.
The project behind us, give me until Friday next week. I'll give 200,000 for the roofing.
Praise the Lord.
Yes. We can have
Tupigane makofi ya Mungu hapa.
we have a place there, place to rest, we can do that. So this is 20,000 for the conference. Mimi pledge yangu nilisema nimemaliza.
Asante sana.
By Friday, Ken, you come, we work with our apostle, tutengeneze roof, tutengeneze hapo ndani, tuone pesa tutengeneza aje, so that we finish.
Praise the Lord.
So the rest of the money ile ingine kanisa inaanza kanisa maliza.
Asante sana.
Asante sana. God bless you.
Jamani, si Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Haleluya, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Jamani, Mungu yu mwema. Come on. Mungu yu mwema. Jamani, Mungu yu mwema. Bwana asifiwe sana. Labda wengine wenu hamkusikia alikuwa anasema nini. Wasomi, na nyinyi ni wasomi, hakuna watu wamesoma hapa. Tuna watu hapa maengineer, tuna watu hapa wa sciences. Alikuwa anaongea, unajua, umeenda kotini. Kotini watu waongea, no, no, yes, yes. Kotini watu wanaongea tu pole. Utasikiza huyo lawyer, lakini wenyewe wanajua vile wanasikiza naga. But tumepata knowledge. Bwana asifiwe sana. Huyu mambo yake ni ya wasomi, anataka kuleta AI. Where we are going to, ukulima itakusaidia, AI itakusaidia sana. Bwana asifiwe sana. Hapana artificial insemination, inaitwa
Artificial intelligence.
artificial intelligence. Ni kama nilikuwa na gari ingine ikitembea ikiona mawe iko mbele inakwambia kuna njia hapa, inaingia inaona tu kuna njia. And one thing I like about him is that nimuuliza utatoka saa ngapi? Unajua sema, oh, natoka hapa nakimbia naenda place, akasema pale akienda kanisa, he's a believer of Valley Road. Valley Road was a good doctrine.
Bwana,
Akasema I want to stay with you to the end.
nataka kukaa nanyi hadi tamati.
Moyo wangu pia ubarikiwe.
Amen.
Sio tofauti sana. Wengine wanakuja pale kusalimia watu, mimi naaga, mimi naaga.
Niko kwa haraka, niko kwa haraka
Tunaenda kukaa hapa, mhubiri ahubiri amalize mpaka asikie amedeliver what he wanted to deliver.
mpaka akamilishe chenye alikuwa anataka kukamilisha.
This conference is a blessing.
Hii conference ni ya baraka.
Vile Mungu anatufungulia njia hivi kwa hii kanisa, if this church is blessed, you are also being blessed.
Naam. Naam. Amen.
We are partaker of what God is doing in this place.
Amen. Sisi ni washirika kwa kile chenye Mungu anafanya.
The way God is helping us, please use this opportunity.
Jinsi Mungu anavyotusaidia. Tumia fursa hii.
Hii building imekaa hapa sijui 4 years.
Hili jengo limekaa hapa karibu miaka 4.
Haiishi. Sasa after next week watu wataona inajengwa jengwa, itakapotuingia Januari itakuwa imeisha. Hii mkutano ni ya maana na si ya peke yake. If you are here and the Lord is leading you to do something, this is a special season to sow a seed.
Ambapo huko hapa na Mungu anakuongoza kufanya kitu, jaribu kufanya, kwa maana huu ni majira ya kufanya.
We want to honor the servant of the Lord as he comes to bless us.
Tunataka kumheshimu mtumishi wa Mungu anapokuja kutubariki.
Tunataka tumsalimie na.